Greetings everybody, mambo vipi? Mimi naitwa Asteria Mvungi na hii ni AyoTV Entertainment. Hivi ni kweli Bongo Movie, soko la Bongo Movie limekufa? Yaani baadhi ya maswali ya wadau huko mitaani wanauliza kuhusiana na tasnia ya filamu Tanzania. AyoTV imekutana na baadhi ya mastaa kutoka Bongo Movie na baadhi yao wamekiri kwamba kweli soko la Bongo Movie limeshuka. Na hii inasababishwa na baadhi ya wana filamu ama watengenezaji wa filamu kuigana maudhui ama kila ambacho kinafanyika katika movie fulani unakuta kimefanyika kwenye movie nyingine. So that's one of the major reasons za Bongo Movie kushuka. Lakini pia waliongelea kuhusiana na quality kwenye movie zinazofanyika hapa Tanzania ama Bongo Movies. Usiku wa December 2 ilizinduliwa filamu mpya ya Siri ya Moyo ambayo imetengenezwa ama kuwa directed na director Man Fizo. AyoTV ilipata nafasi ya kukutana na baadhi ya washiriki ambao wapo kwenye filamu hiyo ya Siri ya Moyo. Na wanasema kwamba hizo kelele ambazo zimezagaa huko mitaani kwamba Bongo Movie imekufa, wamekuwa wakizisikia, na ndio maana kuna utofauti mkubwa sana kwenye filamu hii ambayo wao wameicheza. Kuanzia quality, yani ubora, directors, theme ya filamu nzima, waigizaji pamoja na uhusika, it's totally different kutoka kwenye kile ambacho tumezoea kukiona.
Kitu ambacho napenda kuambia watazamaji waangalie movie yetu. Ni movie ambayo tumeicheza tofauti kidogo. Unajua movie za Bongo watu washazoea, ukiangalia mwanzo tu unajua hii movie inaishia wapi, kwamba huyu jamaa atakufa, huyu jamaa atafanya, lakini movie yetu ni movie ya peke yake. Yaani movie ambayo huwezi, yani ukiangalia scene hii utatamani uione na scene inayofuata.
Ya Siri ya Moyo ni movie ambayo imejikita katika masuala mazima ya kazi na udini. Ni ya ndio imejikita kwenye hivyo vitu.
Kwanza napenda yani tulipokuwa tunashuti ukarimu wa waigizaji wenzangu waliokuwa wamenionyesha upendo wao, na pia tulipokuwa tunashuti yani nimeenjoy yani. Kwa hiyo yani vitu ambavyo sija kusahau pia ni kwenye kuact, nilipokuwa na act na Majuto, nampenda sana Majuto. Kwa hiyo yani sitasahau upendo wake.
Movie za Tanzania zimepotea, yani soko kidogo limeyumba. Sasa kitu ambacho nataka ni washawishi wa Tanzania kwamba kwanza quality iliyotumika kwenye ile movie ni nzuri, yani story nzuri, na hata wale cast walioshiriki mule ndani wamefanya kazi nzuri kubwa. Kila mtu ametendea haki kiwango chake na eneo ambalo alihusika.
Tanzania ambao mjaona movie yetu, kwanza mtarajie kwanza hii movie ipo tofauti na movie zingine. Kwanza kabisa quality yake jinsi ilivyo, quality nzuri, imeshutiwa vizuri. Pia ni story ambayo inafundisha, yani mtu yoyote anaangalia rika yoyote, iwe kanisani, msikitini, sehemu yoyote. Kwa hiyo hii movie ina ujumbe, yani ina story yake ya kipekee ambayo haiwezi kufanana na movie zingine zote.
Story yetu, story iko yenyewe ya kipekee, haijawahi kufanyika. That's the first time. Kwa nini usinunue movie hii?
At the end tulipata pia nafasi ya kuongea na mtayarishaji wa filamu hii. Akatueleza kwamba ni kitu gani ambacho kimepungua kwenye tasnia ya Bongo Movie na yeye amekiboresha zaidi na kukiongeza kwenye filamu yake, na watu wategemee utofauti gani haswa kwenye filamu hii.
Ni vingi ambavyo tofauti ambavyo watu walikuwa hawajui, yani kwa sababu watu wengi sana walikuwa wanasema Bongo Movie tunaiga. Kwa hivyo tukasema tukae na Watanzania wenzetu ili wajue kama sasa hivi tuko katika utandawazi, alafu tuko katika vitu vipya. Kwa hivyo Man Fizo nikaamua kutengeneza story inaitwa Siri ya Moyo, ili kutoka katika utofauti wa Bongo Movie ambao ulikuwa unajulikana zamani na sasa hivi tukaja katika Bongo Movie mpya. Yaani mimi ndo mwenyewe niloandaa movie hii na ndo producer mwenyewe na ndo starring na story ni ya kwangu mimi mwenyewe Man Fizo. Ni vitu vingi sana kwenye movie yangu, ni vitu vingi sana ambavyo tofauti, yani ambavyo utaviona leo siku ya leo ukiangalia sinema Siri ya Moyo ni tofauti unavyoona Bongo Movie na hii movie, utaona vitu tofauti vingi sana. Location nyingi nyingi ambazo location ni Zanzibar. Yeah. Nimecheza Zanzibar movie mzima.
Mungu amemchukua mama yangu kipindi cha mafanikio yangu.
Mnajifanya nini? Mna misimamo lakini hamna lolote. Lakini nakwambia hivi, umeona bwana, na mwisho wa siku Maneno hayo wewe, kama umeamua kweli kweli kuvua Uislamu wako, kwani usinibariki mimi kijana mwenzio, maskini mwenzio, mtoto mweusi kidogo, usiku wangu kwa jongoo. Elewa. Una imani? Mtoto anacheka mwenyewe, sijui ndo kanielewa, sijui. Mtu bwana. Anacheka tu, anacheka. Mambo yametiki hapo mwanzo.
Tena unafanya ibada katika eneo la kazi. Ukifika muda wa kufanya ibada, nenda msikitini, sio hapa ofisini. Toka hapa!
Okay, that's all about Siri ya Moyo. Kwa story nyingine ni mob na kali kama hizi, basi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ambayo ni Millard Ayo. Instagram, Facebook, Twitter, Periscope, Snapchat, everywhere you know ni jina hilo hilo moja la Millard Ayo. Mimi naitwa Asteria Mvungi. Asante.